Jamani natafuta mme.
Hivi kati ya mme wa mtu na pesa haramu, kipi ambacho ushawahi kila sana?
Mme wa mtu.
Aje mtazamaji wa B Mamba TV, natumai kuwa mzima afya kabisa, na asante kwa ambao unaweza kufuatilia video kwenye channel yetu ya B Mamba TV. Fanya kusubscribe, like, comment and share ili kuweza kupata all of favorite update. Fanya kusubscribe channel yetu, pia kutani on the notification kuweza kupata taarifa zetu kwa kubwa zaidi sana. Wanakuambia tumuone zanaza day, fanya cha muhimu leo, na cha muhimu tunakifanya leo ni hichi ambacho tunakifanya hapa na Mrs. Nani tena? Eh bana, anamuita Kivuruge, unaweza kumuita Vixen Video mkubwa sana, muita Ape Queen, au sio bana? Nyuma kama tupo na Mchina mweusi ni Tage Kevo, Mr Content, this one is a super presenter. Au inakuaje?
Poa.
Kwema kabisa.
Kama kaa.
Harakati vipi?
Fresh tu ndugu yangu.
Kwanza morning hapa umewaka, mtoko wapi leo?
Sijawaka mbona ipo kawaida.
Upo kawaida sio?
Na.
Na watazamaji na mimi kama shabiki yako nakuwa umewaka sana.
Sijawaka bwana.
Hata tunakuona upo location, yani maeneo kama vile tofauti na nyumbani hivi. Wapi?
Nipo kwa na rafiki yangu.
Yote hapa mtu wangu. Au sio?
Ndiyo.
Au na usafiri ambao unausubiri hapa.
Amna.
Kama hivyo sio? Eh bana, tuambie kwanza kuhusiana na day yako ya jana mpaka leo hivi hapa ipoje kwanza?
Kawaida kawaida tu.
Sio. Hivi jana kipi ambacho kilikukera zaidi sana hapa?
TV zenu zimenikera sana, yaani mnafuata watu mpaka tunachoka.
Au sio? Sasa si ndio hivyo, wewe si mtu mwenye brandi zako, unaelewa kwamba ni story to story mwaka huu hapa.
Sasa hivi inabidi tuwe tunawakimbia, sio story tena.
Kwa nini sasa?
Zidi.
Zimezidi. Ni kufuatana sana uchapakazi wa mtu, content ambazo zinakuwa zinatokea moment fulani za kimaisha lazima wakufuate. Ina maana wewe ni mtu wa skendo kila siku lazima tukufuate.
Kwani nimekuwa kichekesho.
Hapana. Au sio bana, wanakuita kivuruge au sio?
Ndio.
Eh bana, tuambie kwanza kuhusiana na maisha yako sasa hivi hapo ulipoingia kwenye industry ya muziki wa Vixen Video, unaonaje hali ipoje?
Yaani naona kama hali iko tu poa sana.
Iko poa.
Kawaida kabisa yani.
Kuna maana tofauti na haya maisha hapa hapo nyuma ulikuwaje?
Hapo nyuma nilikuwa sawa kidogo kuzidi hata sasa hivi kwa sababu naona kama vile muziki kipato chake ni kidogo sana.
Ni kidogo sana sio? Kuna maana kwa sababu umeshaingia kwenye muziki
So naimba.
unaimba sio?
Hamna, siimbi, mimi ni video vixen.
Video Vixen.
Yeah.
Kuna maana tofauti na ile ambayo ulikuwa hapo mwanzo ulikuwa mwigizaji au vipi? Ulikuwa mwigizaji.
Ndiyo.
Kuna maana kwenye Vixen Video na uigizaji kipi ambacho ni bora na ambacho kina hela zaidi sana?
Hakuna ambacho kina hela, labda ujipambanie sana.
Bado jipambania.
Yeah.
Kuna maana kufocus ndio inaweza kuwezekana. Kama hivyo sio? Eh bana, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni mavixen video ambao mnafanya vizuri sana hapo katika Minyarugusu na katika ngoma nyingi sana, hata collaboration kali waga wewe ni mhusika, lazima uhusishwe. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinawasababisha wasanii wa kutafute zaidi sana kivile?
Mimi sijui, labda sifa zote nimpatie tu Spy. Maana Spy ndo ambaye anatuhusisha kwa mwenye mambo mengi sana, kwa hiyo siwezi nikamdharau Spy, na Spy ndo ambaye anatupatia kazi nyingi sana, kwa hiyo sifa zote nimpatie yeye.
Na ukiangalia zaidi sana kwa Vixen Video ambao ni wengi zaidi sana hapo katika Minyarugusu, unajua wengi wana connect na Spy. Hivi ni kwa nini zaidi sana Tolo waga sio mtu wa kuwashirikisha katika mambo yake ama mambo ya muziki?
Tolo anatushirikisha, lakini Tolo anakuaga na wale watu yani watu wake ambao anawazoea yeye. Sasa Spy yuko hivyo, yani Spy anachagua yule video vixen ambaye anaona kama huyu video vixen anaweza kafanya vizuri kivile. Yaani anashirikisha kila mtu. Yaani yeye achague eti achague huyu achague wale watu ambao wana brand kama Tolo. Tolo anachagua wale watu ambao wana brand. Na mziki wa sasa unatafutiwa ule ubora, sio brand tena, ni ubora.
Kwa hiyo unaweza kuwashauri wa Vixen Video ambao wanafanya kazi zaidi sana tofauti na nyinyi ambao unasema kwamba ambao wameshakuwa na brand zao, cause tukiangalia wewe ni mtu ambaye bado ni under, yani bado ni mtu ambaye ni new kama kwenye mambo kabisa wa Vixen Video, lakini kazi unazofanya ni kubwa. Kuna unaweza ukawa na neno gani la kuambia zaidi sana wale ambao walitangulia katika hizi kazi?
Yaani wale ambao niliwakuta kwenye hii kazi, naweza nikasema waendelee tu kwa sababu unaona sasa hivi wanapunguza moto.
Sio.
Yaani ile kasi ambayo walikuwa nayo imebaki majina tu.
Baki majina. Wenyewe ndio mnakuja kupita nayo.
Sisi hatupiti nayo, yani sisi wenyewe wanatufunza, lakini sisi ndio tunabaki kama vile tuna kazi kubwa sana kuwazidi wenyewe. Yaani wenyewe wanatumia jina kuliko kazi.
Kama hivyo. Kuna watu kujiongeza zaidi sana kwa sasa hivi hapa kwa upande wa wasanii ambao waga zaidi sana wanafuata zaidi sana Director Tolo, mfano kama vile wakina wasanii wengi mfano kama Dick Real.
Unajua ni Dick ni msanii ambaye anahusishwa zaidi sana kwenye ngoma zake ama anamhusisha zaidi sana Director Toro. Vipi kuhusiana na Dick, ushawahi kushiriki ngoma yake moja ni kama Mbembe?
Ndio.
Kuna wewe ilikuwa connection ya Dick au ya Toro?
Ilikuwa ya Diki.
Ilikuwa ya Dick au sio? Okay, bana, na swali fulani nahitaji kuuliza hivi.
Niulize.
Bana, Gatuso yuko wapi?
Sijui, unauliza mimi mke wa Gatuso.
Bana, moja kati ya vitu ambavyo vipo trending sana hapa kutoka Nyarugusu ni kuhusiana na penzi lako jipya. Bana, unaweza ukatufunulia zaidi sana hata kama dakika moja.
Sina penzi jipya baba.
Una penzi jipya.
Sina.
Bana, mbona kati ya mashabiki zako wanapenda kusema kwamba eti unatoka na Gatuso, hivi ni real?
Ushawahi kusikia wapi?
Kwenye comment tu hata mtandaoni unapokuwa hata kwenye videos za wasanii wana comment kwamba mbona Vixen video ni mtu wa Gatuso huyo hapa, inakuaje? Sijui unaweza kuwa nini la kujibu zaidi sana kwa mashabiki zako.
Sina neno.
Hauna neno. Ila mshai kudate.
Hapana.
Sio hata ex. Ila ni kitu ambacho kinakuja. Kuna maana unajua watu wakisema kitu kwamba afu wakikisema sana lazima kitokee. Kuna maana kiupande wako wewe unatuambiaje ama unatupa matumaini gani? Tumsubiri Obofo vipi?
Mumsubiri bado bado lakini.
Bado bado. Lakini lazima.
Bado bado bwana.
Maana tukiangalia zaidi sana katika hata comedian zake kwenye movie zake waga anapenda kushirikisha sana. Na tukija kuangalia zaidi sana kwa sasa hivi hapa katika posti ambazo zinakuwa zinapostiwa sana inakuwa kama vile ni challenge. Ya, kwa nini Queen huyo hapa siwezi kutoka na Ichiba, siwezi kutoka na Jackson mpaka na Gatuso, na wakati wewe umetuambia kwamba hamjawahi kutoka, lakini
Hizo challenge mmeziania wapi?
mtandaoni ndio kuna kila kitu mzee.
Hapana, sijawahi kutoka naye na sijui kama inawezekana, sema tu ndio hivyo.
Lakini ukipewa nafasi ya kuwachagua wanaume watatu ambao ni comedian hapa kama Nyarugusu, unaweza kumchagua kama nani?
Kuna hata mmoja.
Au sio? Okay. Hivi unaweza kukubali kwenda kushoot muziki wa msanii ambao mkubali?
Nakubali maana mimi ninafanya kazi yangu na yeye anafanya kazi yake.
Kama hivyo sio? Kuna maana wewe na Gatuso mshawahi kufanya kazi ngapi tofauti na wasanii wengine wa comedian hapa kwetu kama?
Yaani kazi nyingi.
Kazi nyingi. Na kwa nini usifanye na wengine mpaka yeye?
Yaani hapo mbele nishakufafanulia kama tofauti wa follow na spy. Sawa. Ni mazoea tu ile nikamchukue fulani nifanye naye kazi, nikamchukue fulani nifanye naye kazi.
Utuambia kwamba ambaye anapenda kuconnect zaidi sana na video ama ambaye anapenda kuconnect zaidi sana na movie, kuconnect na music, kuweza kuwa Vixen video, ulisema kwamba ni Spy, lakini tukiangalia ambaye ni shooter kabisa ama director wa Gatuso Anyanga ni Elmika ambaye ni director wa movie hapo kutoka Nyarugusu mkubwa sana. Vipi na yeye ndo waga na uconnect ama Gatuso ndo waga na uconnect kwenda kwenye shooting zake?
Elimika.
Elmika. Na Gatuso hajawahi kupigia simu, simu hajawahi kulia kutoka kwake kabisa.
Abe, mbona mnamng'ang'ania Gatuso Gatuso Gatuso? Kuna nini?
He bana, naona kama kuna swala fulani ambalo kidogo linataka kukwepeka hapa, lakini bana tuambie, tupe siri kuhusiana na nyinyi wawili.
Siri gani? Na nani?
He bana, amepotea siku ya tatu leo, ila tumesikia kwamba yupo kwako. Umeficha ni Gatuso.
Nani?
Au sio bana?
Acheni mambo yenu basi.
Bana, penzi la zamani lilikuwa la nani?
Penzi la zamani ilikuwa la mume wangu.
Lilikuwa la mume wako. Kwa hiyo ukiingia kwenye penzi jipya kwa sasa hivi hapa atachukia, si ndio?
Inawezekana, si unajua ni mzazi mwenzangu.
Au sio? Kuna maana hivi uwaga una ndoto ya kuja kutoka na msanii gani hapo kutoka Nyarugusu, tukiachana kwanza na Gatuso, maana hapo kuna siri kubwa ambayo bado hujafichuliwa mpaka sasa hivi.
Mnamng'ang'ania Gatuso batano.
Kuna kitu umeshinda kutuambia kama hivyo. Okay, bana, kujenga sana kwa sasa hivi katika mziki wapo kutoka Nyarugusu unazidi kukua sana, yani kila day unazidi kuendelea. Na hivi kwa nini usijikite zaidi sana katika mambo ya mziki, yani usianze kuimba?
Nafikiri kuimba ni mambo ya mchezo mchezo bwana. Cha kwanza sina hela.
Kwa maana okay.
Sawa. Sina hela ile ya kusema eti nianze mziki, sina.
Kabisa.
Sina manager yoyote yule ambaye ananisimamia.
Okay.
Niko mimi mwenyewe, mimi kama mimi, apendeke KIVURUGE. Mrs. mke wa mtu.
Bana, hiyo hapo umesikia bana, tumalizie kwanza. Naona kama vile hiyo jina kama vile inaanza na G.
Mrs. mke wa mtu.
Alafu inafuatia ATUSO. Kama hivyo.
Uongo mtupu.
So huyo au vipi? Ila nimebahatisha kama hivyo.
Mrs. T.
Mrs. T. Bana, kuna kitu hapo. Bana, tuambie kwanza kuhusiana na mahusiano yako ambayo yanakuja yajayo, hivi ndio itakuwa ni ndoa moja kwa moja au mna date?
Sijui. Ndoa anapanga Mwenyezi Mungu.
Kama hivyo, lakini akijitokeza unapita naye.
Sio napita naye, mimi natafuta mme. Jamani natafuta mme.
Kwa matangazo. Bana, mtazamaji wa B Mamba na shabiki yake apendeki Queen wanakuambia kwamba bana anatafuta mme. Kwa hapo jiongeze. Wewe kama unaona unahitaji mme wa aina gani zaidi?
Wa aina yoyote ile ila sio mlevi.
Awe asiwe mlevi. Awe mfupi, awe na sura mbaya.
Awe mfupi, awe mrefu, ana sura mbaya na sura nzuri ila piga mitungi.
Na awe hana hela. Awe hana hela.
Hata sio na hela sawa. Mimi mwenyewe sina hela, nimechakaa kama hivi.
Kama hivyo, lakini atakuja kukupendezesha.
Inawezekana.
Hivi na swala kizushi kwako.
Uliza.
Hivi kati ya mme wa mtu na pesa haramu, kipi ambacho ushawahi kula sana?
Mume wa mtu.
Mme wa mtu. Hivi ni kwa nini lakini?
Mume wa mtu, si unajua wanaume sasa hivi, wanaume wengi ndo ambao wameoa na wanaume wachache ndo ambao hawajaoa.
Okay. Kama hivyo.
Yeah.
Ndio kama ile kauli ambayo unasemaga kwamba mtu akishaoa cha ajabu tena anatafuta mpenzi jipya ama anatafuta mpenzi.
Anatafuta wapenzi, sio mpenzi tu.
Wapenzi.
Wapenzi.
Kwa akiwatafuta wapenzi ndio anakuja kupata wewe.
Ikidondokea kwangu ndo hivi tunaenda naye, tunapita naye.
Ndio na hujawahi kula pesa haramu kabisa.
Sijai kula pesa haramu.
Ushawala wao za watu.
Wameoza watu tena wengi.
Kama hivyo sio? Okay bana, tupe neno la mwisho ama neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa B Mamba TV Today.
Nawapenda sana.
Nawapenda sana.
Ndio.
Wakufollow
Haya, na wanisupport pia.
Iangaleki, au sio? Bana, hii hapa ni B Mamba TV na mimi mtangazaji wako Kevo Mr Content on this one is a super presenter. Nyuma kama tupo na one of the best shooter anamuita Mchina Mweusi, na tukutane for the next time for the next content. Ciao.